Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuweza kuwekeza na kufanikiwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo.
Asante, asante.
Ina maana gani kwenye soka la wanawake na kwa Simba kwa ujumla?
Mimi naona ni jambo la kihistoria kupata ubingwa mara tatu mfululizo, kufungwa tu mara moja kwenye ligi. Tungetoa ile match tungewaita Simba Invincibles. So hii ni jambo la kihistoria na I'm very proud.
Ni kama Simba Queen wameenda kuwafuta machozi kwa maana kuna ugumu kwenye ligi kwa upande wa wanaume. Tutegemee kuona Simba Queen maboresho katika michezo inayofuata kwa maana ya klabu bingwa.
No, tutegemee kuona makubwa zaidi. Unajua ukiteleza kwenye maisha lazima uboreshe, alafu ujifunze nini kilitokea mpaka uliteleza. So na mwalimu tumekaa na tunajua nini cha kufanya ili mwezi wa 8 tunapoingia kwenye mashindano tutakuwa na matokeo mazuri zaidi.
Msimu wa mwaka jana mlipata nafasi lakini hamkuweza kufanya vizuri. Mnaamini mmepata somo gani kwa maana msimu huu hamwezi tena kupita ile njia ambayo mlipita msimu wa mwaka jana?
No, unapopitia changamoto yoyote kuna somo. Na unapopitia zile changamoto unajua hapa nilikosea hapa na lazima nirekebisha kwenye eneo fulani, kama ni striker, kama ni huku, kama kwenye benchi la ufundi, kama ni mwalimu wa physio au nini. So unaangalia kwa ujumla wapi tulikosea na unaboresha kwenye kila eneo.
Soka la wanawake linakuwa sana kila siku. Nyinyi kama Simba mmewekeza zaidi. Mnaiona challenge ngumu kwenye ligi kuu tofauti na misimu miwili ama mitatu nyuma?
Mimi naona challenge kubwa ni uwekezaji. Leo ukiangalia uwekezaji wa Serengeti Lite kwenye ligi ya wanawake na ukicompare uwekezaji wa NBC kwenye ligi kuu, kuna tofauti kubwa. So unajua thamani ya ligi ya wanawake haijapanda kwa ile uwekezaji Simba Queens ambao tumefanya. But tukipenda kuona kule mbele kuna makampuni mbalimbali wanawekeza zaidi. Tungependa kuona kampuni za TV wanaonesha mechi za wanawake ili kupandisha thamani ya ligi ya wanawake.
Mmefanikiwa kumuuza Opa kwenda kule Uturuki. Kuna mipango mingine ya kuna mchezaji yote na amepata ofa ya kwenda kucheza soka la kulipwa?
No, Opa alienda kwenye loan, tulimpa kwenye loan, hatujamuuza. Bado kama tukipata ofa, mimi naona kwenye career kuna kitu inaitwa professional growth. Leo wewe ukipata kazi BBC, mwajiri wako anaweza kukuzuia? Hawezi. Atasema wewe tumefanya kazi kwa ukaribu, wewe ni kijana mzuri, ngoja nikupe ile fursa ya kujifunza zaidi. Na nikipata mchezaji wowote ndani ya Simba Queens anapata nafasi kwenye team nje ya Tanzania, mimi nitakuwa wa kwanza kusema ngoja tumpe ile fursa kuliko kumzuia niwe selfish. Mimi naangalia professional growth ya wachezaji wetu. Hata ukiangalia timu ya wanaume, mwaka jana tulipata ofa kama 2-3 na nilikaa na kila mchezaji na kila mchezaji ana ndoto za kufanya vizuri zaidi nje ya nchi. To unakaa na watu nawaambia okay, kama umepata fursa tuwapeni. Hawezi kuwa na roho ngumu kumzuia mtu kujifunza zaidi. Ukienda Al Jazeera leo ungekuwa na hasira na mwajiri wako ukikwambia no, lazima ubaki ukae hapa Da 24 au ukae Azam. No, lazima umpe kila mtu fursa. Kama anapata opportunity, uwape fursa.
Wito wako kwenye soka la wanawake ni nini?
Uwekezaji zaidi. Mimi naona hatuwatendee haki wakina mama kwa sababu bado baadhi ya kampuni hawajaona fursa kwenye ligi ya wanawake. Bado naona mchango wenu kama waandishi wa habari ni kutoa taarifa all the time. Same way unatoa taarifa leo Diamond kafanya hivi, leo sijui Miquissone kafanya hivi, lazima utoe taarifa kuhusu ligi ya wanawake. Waandishi una jukumu kubwa ya kukuza ligi ya wanawake pamoja na makampuni mbalimbali. So nyinyi ukifanya kazi yenu utaona watu wanawekeza zaidi. Bila ile interest ya waandishi hauwezi kuona kampuni inawekeza. So ningependa waandishi wa habari ufuatilie ligi ya wanawake kwa ukaribu zaidi, uwe na interest zaidi. Ukiwa na story kubwa kama Simba Queens, ningependa kuona wiki nzima kila siku tunasema Simba Queens walifanyaje? Nini ni siri ya mafanikio yao? So kukuza ligi ya wanawake iko chini ya makampuni, iko chini yenu na wawekezaji mbalimbali. Asanteni sana.
Asante.
Tegemea kuona makubwa zaidi. Unajua ukiteleza kwenye maisha lazima uboreshe, alafu ujifunze nini kilitokea mpaka uliteleza. So na mwalimu tumekaa na tunajua nini cha kufanya ili mwezi wa 8 tunapoingia kwenye mashindano tutakuwa na matokeo mazuri zaidi.
Msimu wa mwaka jana mlipata nafasi lakini hamkuweza kufanya vizuri. Mnaamini mmepata somo gani kwa maana msimu huu hamwezi tena kupita ile njia ambayo mlipita msimu wa mwaka jana?
No, unapopitia changamoto yoyote kuna somo.
Na unapopitia zile changamoto unajua hapa nilikosea hapa na lazima nirekebisha kwenye eneo fulani, kama ni striker, kama ni huku, kama kwenye benchi la ufundi, kama ni mwalimu wa physio au nini. So unaangalia kwa ujumla wapi tulikosea na unaboresha kwenye kila eneo.
Soka la wanawake linakuwa sana kila siku. Nyinyi kama Simba mmewekeza zaidi. Mnaiona challenge ngumu kwenye ligi kuu tofauti na misimu miwili ama mitatu nyuma?
Mimi naona challenge kubwa ni uwekezaji. Leo ukiangalia uwekezaji wa Serengeti Lite kwenye ligi ya wanawake na ukicompare uwekezaji wa NBC kwenye ligi kuu, kuna tofauti kubwa. So unajua thamani ya ligi ya wanawake haijapanda kwa ile uwekezaji Simba Queens ambao tumefanya. But tukipenda kuona kule mbele kuna makampuni mbalimbali wanawekeza zaidi. Tungependa kuona kampuni za TV wanaonesha mechi za wanawake ili kupandisha thamani ya ligi ya wanawake.
Mmefanikiwa kumuuza Opa kwenda kule Uturuki. Kuna mipango mingine ya kuna mchezaji yote na amepata ofa ya kwenda kucheza soka la kulipwa?
No, Opa alienda kwenye loan, tulimpa kwenye loan, hatujamuuza. Bado kama tukipata ofa, mi naona kwenye career kuna kitu inaitwa professional growth. Leo wewe ukipata kazi BBC, mwajiriwa wako anaweza kukuzuia? Hawezi. Atasema wewe tumefanya kazi kwa ukaribu, wewe ni kijana mzuri, ngoja nikupe ile fursa ya kujifunza zaidi. Na nikipata mchezaji wowote ndani ya Simba Queens anapata nafasi kwenye team nje ya Tanzania, mimi nitakuwa wa kwanza kusema ngoja tumpe ile fursa kuliko kumzuia niwe selfish. Mimi naangalia professional growth ya wachezaji wetu. Hata ukiangalia timu ya wanaume, mwaka jana tulipata ofa kama 2-3, na nilikaa na kila mchezaji na kila mchezaji ana ndoto za kufanya vizuri zaidi nje ya nchi. To unakaa na watu nawaambia okay, kama umepata fursa tuwapeni. Hawezi kuwa na roho ngumu kumzuia mtu kujifunza zaidi. Ukienda Al Jazeera leo ungekuwa na hasira na mwajiri wako ukikwambia no, lazima ubaki ukae hapa Da 24 au ukae Azam. No, lazima umpe kila mtu fursa. Kama anapata opportunity, uwape fursa.
Wito wako kwenye soka la wanawake ni nini?
Uwekezaji zaidi. Mi naona hatuwatendee haki wakina mama kwa sababu bado baadhi ya kampuni hawajaona fursa kwenye ligi ya wanawake. Bado naona mchango wenu kama waandishi wa habari ni kutoa taarifa all the time. Same way unatoa taarifa leo Diamond kafanya hivi, leo sijui Miquissone kafanya hivi, lazima utoe taarifa kuhusu ligi ya wanawake. Waandishi una jukumu kubwa ya kukuza ligi ya wanawake pamoja na makampuni mbalimbali. So nyinyi ukifanya kazi yenu utaona watu wanawekeza zaidi. Bila ile interest ya waandishi hauwezi kuona kampuni inawekeza. So ningependa waandishi wa habari ufuatilie ligi ya wanawake kwa ukaribu zaidi, uwe na interest zaidi. Ukiwa na story kubwa kama Simba Queens, ningependa kuona wiki nzima kila siku tunasema Simba Queens walifanyaje? Nini ni siri ya mafanikio yao? So kukuza ligi ya wanawake iko chini ya makampuni, iko chini.